Maaskofu wa Kanisa Katoliki wameelezea wasiwasi wao kuhusu kupanda kwa gharama ya maisha nchini, huku Wakenya wakiendelea kuhangaika na kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu.
Akizungumza kwa niaba ya maaskofu hao, askofu wa Kanisa Katoliki Dayosisi ya Nairobi Philip Anyolo amewasihi viongozi wakuu serikalini kuweka juhudi za kupunguza bei ya bidhaa muhimu, mbali na kuweka mikakati mbadala ambayo itasaidia kupunguza gharama ya maisha.
Wanaowania viti tofauti katika uchaguzi mkuu wa Agosti pia wakitakiwa kuweka wazi mipango yao ya kupunguza gharama ya maisha.
We know from statistics that over 5 million animals have died in the Rift Valley. And from statistics given, it's about and it's over 4.4, 4.5 million, also 4, 5 million people who are going to be starving. And they are starving in a circumstances where also prices of things have gone very high. So we can see a double tragedy that befalls the people of God. We ask the government and we ask the people of goodwill to come in and support those people who are now standing on the fringes of their life. Even if we are doing politics, let us be mindful of the people who are going to vote. You, as a politician who want an elective position, let's be mindful of them that they have something to eat. Otherwise, we shall not have them if they have not eaten nothing.